Alexander TV for professional update.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakanu pande shabu pande chumo ukisuka mfupa ona. Today kwenye exclusive interview niko na Dalmo Boy. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakuja kupiga naye mastori mbalimbali. Kama ndo first time kutembelea Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuwaje kaka?
Sasa shwari.
Inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ile ile kaka.
Mdogo mdogo baba.
Show gali.
Mle mle.
Kaka, mbona kinyonge?
Imetubidi kwanza tuwe kinyonge hivi, unajua hali halisi bado mambo hayajakaa sawa.
Au hajakaa sawa. Hali ya hewa haijakaa vizuri kwa sababu hali ya mvua mvua sasa.
Nahisi inaweza ikawa pia imechangia.
Baridi sana.
Unaona tena nimevaa kinani hichi chenyewe hichi changamoto.
Sasa kwa nini hujaamua kutupia koti?
Mimi masweta sipendi sana kuvaa hata kama baridi ikiwa vipi.
Kwa sisi ndo wapenda masweta sisi.
Sipendi sana kuvaa. Kila mtu na mapenzi yake babu.
Na mapenzi yake, ndio.
Kweli.
Ya, lakini mpaka sasa hivi mambo mengine yakoje?
Mdogo mdogo tunamshukuru Mungu inshallah.
Mambo yanaenda.
Yeah, yanaenda.
Ya, kwanza hongera sana kwa kazi zako ambazo sasa hivi tunaziona zinazidi kufanya vizuri.
Asante sana, nashukuru.
Ya, Lala, kazi ya Lala ile.
Lala bana, kitu cha wapenda nao kile.
Kazi zinazidi kufanya vizuri.
Mdogo mdogo afu ni kitu cha kushukuru kwa sababu ni ndo kazi ni ya kwanza kwenye ile channel ambayo ni mpya, lakini nimefika mpaka ile stage, ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah, kwanza tuzungumzie kuhusiana kwanza na audio, tuachane tuweke kwanza video pembeni. Ya, tuzungumzie kuhusiana na audio. Mapokezi ya audio uliyaonaje kwanza?
Aya, alini surprise kwa upande mmoja kwa sababu sikutegemea, ni mtu ambaye nilikaa kimya kwa muda mrefu sifanyi kazi, alafu nilipokuja ku-upload audio ikaenda kama vile, nilishukuru sana.
Ndio. Ndio.
Yes.
Yeah, alafu tena pia tuliona channel ilikuwa ni bado mpya lakini mapokezi yalikuwa ni makubwa cause channel bado haijafikisha hata subscribers 200 na kitu, lakini kipindi bado umetoa audio lakini kazi ilipokelewa kwa ukubwa na kazi ilienda sana. Mapokezi yale wewe alikwambia nini?
Yale yalinionyesha kwamba bado watu wananihitaji kwenye game, alafu pia ukiangalia sio kwamba ilikuwa na 200, ile ilikuwa ina 90 kama na 8 hivi.
98.
Yeah, 98 mpaka sasa hivi tumefika pale, tumepata views kama wale, kwa ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Ndio. Ndio. Yeah, na vipi pia kuhusiana na mapokezi ya video?
Ndio hivyo hivyo tu, lazima niwe surprised kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei, unajua Channel ikiwa mpya ndugu yangu kuipambania ni ngumu, ni kibarua.
Ndio. Hiyo ni kweli kabisa.
Yes, ni kibarua. So channel ni mpya lakini inafika stage kama ile ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu ni hatua kubwa.
Ndio.
Yeah.
Yeah, tukiangalia kuhusiana na kazi yako ya Lala ni moja kati ya idea ambazo ni nzuri sana na ni moja kati ya idea ambayo katika watu ambao wapo kwenye mahusiano ukisikiliza ngoma ile pale lazima usikie feeling fulani hivi zimekuingia. Yeah, kwanza tuzungumzie kuhusiana na idea ya kazi ile.
Yeah.
Idea uliipataje?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kulala nikiwa na mahusiano. Napenda sana kulala, yes.
Unapenda kulala.
Ndio maana ukiangalia kuna kama mwaka mzima uliopita nyuma kuna nyimbo iliitwa Tunalala pia nilitoa.
Kuna.
Na hii nyingine imekuja inaitwa Lala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilipenda kuonyesha kuna kitu fulani ambacho mimi huwaga na feel sana nikiwa na mtu wangu, lakini right now yes, tumeamua kuipeleka kikazi kazi.
Sasa kuna Sasa hiyo lala inamaanisha nini? Kwa sababu ulisema ni kitu ambacho huwa ni feeling huwa ukijisikia mara nyingi sana ukiwa na mpenzi wako unakifanya.
Yes. Mimi
Lala, sasa mnalala vipi?
napenda sana kubembeleza. Unajua napenda sana kubembeleza mwanamke nikiwa naye. Unajua sipendi makelele makelele wa mwanamke wa vitu vingi vingi nao sipendi. Yes, napenda mtu romantic. So sasa sisi tukiwa ile lala ina mean vitu vingi pale ndugu yangu, sio mpaka nianze kukufungukia.
Ila vitu vingi kwa watu wenye mahusiano hapo tayari washaelewa.
Ina mambo mengi. Washaelewa.
Ila mimi mtu kama mimi simakani, kwanza acha nijiweke kando, maana mimi sio mambo yangu.
Basi inawezekana hata mimi mwenyewe sio mambo yangu sasa hivi sipo, sina, inawezekana sina kabisa mtu yani.
Hauna.
Inawezekana.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana ndio.
Lakini kazi ya idea inatokana na jinsi wewe huwa mara nyingi unataka kuwa na mpenzi wako.
Yes, yani napenda sana kuishi na mwanamke ambaye yuko romantic, napenda sana kubembeleza.
Ndio.
Sipendi makelele.
Ndio. Hamna hizo pigo, hizo pigo hamna.
Napenda sana mtu ambaye mtu ambaye kidogo anauelewa. Mnaweza mkakaa, mkalala, mkaeleweshana. Huko ndo unakotaka wewe niende.
Mkaeleweshana nini sasa?
Sasa si maisha, unajua mtu ukiwa na mtu wako mnakuwa mnapanga vitu vingi. Unajua kuna mambo mengi.
Ndio. Mnalala pia kama jina la kazi.
Sasa kama
Mnalala huku mkisikiliza nyimbo ya Lala.
mnalala mkisikiliza lala, kwa sababu mtu ukiona mtu wako mnakosaje kulala sasa?
Ndio.
Alafu mvua inapiga sana hii.
Yanakuwa mambo mengine sasa.
Yeah, na pia tuzungumzie kuhusiana na uimbaji wako brother, ya kazi ya Lala, yeah. Ni uimbaji fulani hivi ambao nikiuangalia sio kama hapa nyumbani, cause kufuatana na jinsi ulivyoondoka na mistari, yeah, ni mfumo fulani wa nje, sio hapa nyumbani. Hatujazoea uimbaji ule kuona hapa nyumbani. Wachache ndo wanaimba kama wewe ambavyo ulivyoimba, lakini sio wengi kwa mfumo wa muziki hapa nyumbani. Yeah, labda tungetamani tuelewe kaka, ni mtu ambaye unafanya sana muziki wa nje au wa hapa hapa nyumbani?
Kiuhalisia ni kwamba mimi napenda kufanya kitu tofauti, haijalishi kiwe cha wapi au kiwe cha wapi.
Ndio.
Yes, na pia kuna kazi ambazo nimeziandaa ambazo ni hata kama nimetengeneza lugha ya nyumbani, lakini zitakuwa na mahudhui ambayo ni tofauti kidogo na nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mimi napenda utofauti, sipendi kufanana sana na watu wengine.
Ndio.
Yeah.
Yeah, kufuatana na uimbaji wako mara nyingi ni watu ambao wao mnaishiishi matown kidogo, unakutana uliwahi kuishi town afu ukarudi. Kwa upande wako brother Dalmo, iliwahi kutokea kwanza ukaenda kuishi nje alafu ndo ukarudi hivi?
Nje nimekaa sana alafu ndo nikarudi, ila hapa ndo nyumbani. Unaweza ukatoka ukaenda wapi, lakini hapa ndo maskani, lazima urudi.
Hapa ndo nyumbani.
Lazima urudi.
Hapa ndo nyumbani kaka. Nyumbani nyumbani.
Kila kitu kiko hapa.
Ndio. Yeah, mpaka sasa hivi tutarajie nini baada ya kazi yako ya Lala?
Da bana, mimi nahisi mpaka mwaka huu tunaumaliza naweza nika upload kazi hata 2. Yes, inategemeana na taratibu zitakazofuata, lakini kazi zipo. Hatuwezi kulala tu hapa hapa moja kwa moja, tutalala lakini tuendelee kwanza kulala, alafu hapo baadaye kesho kutwa tuendelee kwanza kulala na kazi ya lala, alafu kesho kutwa tutabadilisha mazingira.
Tuendelee kulala na kazi ya Lala kwanza. Tutabadilisha mazingira. Ndio. Kwa tutarajie makubwa baada ya kazi ya Lala.
Of course lazima vinavyokuja viwe vikubwa sana. Hii ilikuwa ni kuja kutext kwanza upepo mmekaaje? Tuje kwanza huku tujaribu huku, huku panaendeka.
Upepo umekaa vipi?
Sasa tumejaribu tu, tumegusa, tumeona panaendeka, basi ngoja tuangalie tunatengeneza vipi njia sasa.
Ndio. Yeah, na labda tunaona tunaenda kufunga mwaka sasa hivi. Yeah, labda mwaka ukianza kaka Dalmo tutarajie nini kutoka kwako?
Mambo ni mengi ndugu yangu. Mambo ni mengi sana na kazi ni nyingi. Sio kwamba kazi ndo nitaanza kuandaa. Yaani mimi nimekaa kimya almost mwaka mzima sitoi kazi.
Ndio.
Na huo mwaka sio kwamba nilikuwa nimelala tu. Nilikuwa silali. Nilikuwa silali.
Kwa ulali kama kazi yako ya Lala.
Kama lala. Nilikuwa silali kama lala. Kazi nilikuwa naandika tu, naandaa zinakaa na rekodi zinakaa. Kwa hiyo kazi ninayo mengi.
Ndio.
Kwa hapa ni ramani tu, unajua kwamba mwezi fulani ukifika naachia hili hapa. Mwezi ukifika naachia hili hapa.
Inakuwa hivyo.
Kwa watu wategemee pia ladha tofauti.
Ndio.
Hatutokuwa kwenye lala tu, amna, madude ni mengi.
Madude ni mengi. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakanu, pande shabu pande chumo kisuka mfupa ona. Today kwenye exclusive interview niko na Dalmo Boy, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini siku hizi mbili tatu hapa alikwenda kudrop kazi yake ambayo inajulikana kama Lala. Kwa ukitembelea katika chaneli yake, ukipitia pale usikilize ngoma, kama una mpenzi wako naamini lazima utalala tu. Hapa na Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapo, fanya kama na subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Yeah, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na issue fulani hivi. Tulifanikiwa kupiga mastori na Bimdada Chocolate. Ya moja kati ya watu ambao alizungumza kwamba tabia zake zinaendana sawa na mtu ambaye huwa yeye anataka kudate naye kwenye mapenzi, alikuwa ni Dalmo Boy. Ya labda kwa upande wa Dalmo, ulivyosikia hii kauli kwanza, wewe ilikuingia vipi?
Kwamba vipi, labda sijaelewa hiyo nani.
Moja kati ya tabia ambazo anahitaji mwanaume wake ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano ya date naye, tabia hizo kwa vijana hapa nyumbani, moja kati ya vijana ambao ameona hizo tabia ako nazo ni Dalmo Boy. Lakini kwa upande wako wewe, baada ya kusikia kauli hapa kutoka kwa Bimdada Chocolate, wewe ilikuingia vipi kwanza?
Kwanza ndo nimeisikia, nilikuwa sijaisikia toka mwanzo yeye.
Ndio.
Sasa kama akasema hivyo, kwanza nitashukuru kwa sababu inaonekana mimi tabia ninayo nzuri, si ndio?
Ndio.
Kwanza nitashukuru, lakini pia Chocolate ni mwanamke mzuri, ni mzuri sana, lakini ukija kuzingatia kama tabia kama alivyoongelea yeye, mimi sidhani kama mimi na yeye tunaweza tukawa tumeendana kwa kiasi hicho.
Ndio.
Alafu uzingatie ni mtu ambaye anazungumziwa sana na watu wengi wengi, yuko huku yuko huku, huyu anamuongelea, huyu anamuongelea. Alafu sasa mimi sidhani kama wewe ushawahi kumjuaga hata demu wangu hata mmoja. Hajulikani. Kwa sababu gani?
Haijulikani.
Mimi sipendi, ndio maana mimi napenda vitu romantic.
Ndio.
Napenda watu tunauishi na tunalala, tunaimba wimbo wa lala.
Walala, ndio.
So sipendi mtu yuko huku, mtu yuko huku, mtu yuko huku, kwa ni kitu ambacho kidogo kinakuwa sio kizuri, lakini nashukuru kwa yeye kuongea hilo, kwa kunizungumzia kwa wema, na ni mwanamke mzuri pia, ila nahisi mimi kama hatuendani fulani hivi na yeye.
Auendane na Bimdada Chocolate.
Yeah, nahisi.
Unaishi. Labda ni kipi ambacho labda umeona wewe na Chocolate muendani?
Sasa si hayo matukio ndugu yangu, ukija kuunganisha, ukiangalia ni mwanamke mzuri, alafu pia angalia watu Wanaogombania bingo pale.
Ni timu.
Ni timu kubwa, yani watu wakubwa wako pale wanagombania. Huyu anaongea vya kwake, huyu naye vya kwake, huyu naye vya kwake. Sasa sijui mimi mwenyewe sijui pale mpenzi wake nani, au mtu ambaye anatoka naye nani, au mtu ambaye anamtaka nani. Umeelewa eh?
Ndio.
Yes, sasa kwa kusema kwa kunimention na mimi kwenye hilo kundi kidogo inakuwa sio.
Ingawa yeye amevutiwa na tabia za DALMO BOY, anasema vijana ambao wana tabia nzuri anaweza hata kadate nao, DALMO pia yupo. Sasa imekuwaje DALMO unamtupia nje mtoto mzuri kama Chocolate? Ile hali ya kuwa watu watatu maarufu hapa nyumbani walikuwa kama vile wanalipambania hili swala.
Mimi nahisi hatuendani tu. Ukiangalia ndugu yangu, unajua mimi sio mtu wa matukio.
Haja kuvutia.
No, sio kwamba hajanivutia, ni mzuri. Ukimwangalia ni mzuri sana, anavutia, yes, lakini mimi siangalie vizuri tu.
Unaangalia nini?
Siangalie vizuri tu. Kiwe kizuri lakini kiwe na vitu vingine ambavyo ni misingi ambayo mimi naipenda.
Unaangalia nini?
Umeelewa? Anaweza kaa ni mwanamke mzuri lakini kidogo namna ya kuishi tukawa tuko tofauti. Yes.
Labda ni vitu gani ambavyo hujavutiwa kwa Bimdada Chocolate tofauti na uzuri wake?
Haya matukio. Haya matukio haya mara huku mara huku, so mi sipendi madrama.
Ikitokea labda amekutokea au amekutumia message inbox anahitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe, wewe utachukua uamuzi gani?
Ndo kama uamuzi ndo kama huu. Mimi ni mwanaume bro, na kama ni mwanaume lazima niwe na misingi na misimamo yangu, umeelewa? Yes, lazima niwe na misimamo. Kwa mimi nikiwa najua kwamba mtu akiwa yuko hivi, kwa sababu ni mzuri na ni mrembo sawa, Maybe akitoa hayo madrama drama hayo, tunaweza tukafikiria namna ya kuishi, lakini kama madrama bado ni yale yale tutasumbuana tu.
Anavutia pia.
Maana mimi mwenyewe nikipendaga mtu mimi waga napenda for real. Sasa sipendi kuumia umia.
Unapenda for real alafu na ngoma ya lala inapigwa pale pembeni huku mkiwa mmelala.
Sasa wewe mimi nikiwa na mtu tuko romantic, ndugu yangu lala, tunalala nayo eh. Sasa ma stress ya nini eh? Ile mnasikiliza ngoma huku romantic, unaangalia posti, huyu kasha posti picha sasa. Sasa wewe mtu moyo unaanza kwenda mbio.
Yanakuwa ni madrama sasa. Kulikoni watu walale mnakuwa mnafanya madrama.
Wa vipi sasa mtu vipi tena huyu kaposti picha na sisi tumelala huku? Inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto. Ya, labda kwa upande wa DALMO BOY ni mtu ambaye huwa anataka kudate na mwanamke ambaye yuko na tabia zipi?
Mimi kwanza sipendi mwanamke, yani siwezi kusema sipendi kwa sababu mimi siwezi kujipangia, Mungu ndo anapanga mimi nakuwa na mwanamke wa aina gani, ila mimi natamani sana kuwa na mwanamke ambaye kwanza ni so famous, hajulikani sana.
Ndio. So maarufu. Ndio.
Alafu pia asiwe na vitu vingi.
Ndio.
Vitu vingi labda utakuta vitu vingi vipo kwenye kuongea ongea, unajua mwanamke anayeongea sana sipendi. Mimi yes, mwanamke mara sasa hivyo vitu mimi sipendi, havinivutii.
Hakuvutii.
Yes.
Ndio. Ya, labda sasa hivi DALMO upo kwenye mahusiano?
Hivi sijui hata kama nina mtu au sina, yani sijui, nipo nipo tu.
Nenda vipi?
Yani mimi sijui kama niko single, kama nina mtu, yani hapa mimi sielewi.
Sasa inakuwaje unashindwa kuelewa kama upo single au kuna mtu?
Inategemeana, unajua sometimes vitu vinavyoenda, yani vitu vinaenda mtu uelewi ndugu yangu. Unaangalia huku, unaangalia huku. Hivi mimi niko wapi? Katikati, kushoto, kulia sipo. Basi tuishi kwanza hivyo.
Tuishi kwanza hivyo. Ya, labda lolote lile la kumwambia Bimdada Chocolate.
Ni mzuri na ajitahidi kuangalia namna ya ku maintain vitu vingine, aache hayo madrama madrama.
Ndio.
Yeah, sio vizuri. Alafu
Ikitokea labda ameacha madrama afu akikutokea unaweza kumuelewa.
tutafikiria ni mtoto mzuri. Wewe unamwonaje?
Tutaangalia namna gani vipi ya kufikiria.
Yeah, na ikitokea kabisa kwenye ma social media huko anatoka. Anatoka kabisa.
Ndio.
Ikitokea kwamba ndo imekuwa hivyo huku kwenye ma media huku hamumuoni. Labda yakiisha tena ndo atarudi.
Pengine.
Pengine.
Yeah, neno tele la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia muda huu, pia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu hapa.
Bana, mimi nashukuru sana kwa support kubwa mnaozidi kutuonyesha, sio mimi, sio Alexander TV.
Ndio.
Kwa watu tuzidi kuwa na ushirikiano, nguvu, umoja ndo nguvu.
Ndio.
Yes, unajua kuna wengine wamebunda wana vitu vya kufanya lakini bila support kunakuwa hakuna namna ya kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo wazidi kutunga mkono, sisi ni wapambanaji. Mwisho wa siku tutafika stage tu.
Ndio.
Tukiwa pamoja, tukishirikiana.
Okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo pande chumo ukisuka mfupa ona. Today kwenye exclusive interview nilikuwa na DALMO BOY. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuja kuishi naye na tumepiga mastori mbalimbali, lakini pia amekwambia hawezi kudate na Chocolate kwa sababu Chocolate ana vitabia tabia fulani hivi ambavyo Haviendani na yeye, lakini ikitokea siku mambo yamekaa vizuri tutarajie kuona au vipi? Endapo labda Mwenyezi Mungu akijalia. Hii hapa ni Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na director picha na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.